Huyo nyoka. Uwepo wa Mungu unapotenda kazi, kuna vitu vingi sana vitafunuliwa. Nataka uende hapa ukaguse huo ukuta huo. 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 In your presence. Huu ukuta inaitwa ni kanisa la Mungu. Bwana asifiwe. Lakini wale wa kule wanasema kanisa la Chazi. Si ndio hivyo? Ni kanisa la Chazi. Hawajakosea. Maana inafanya nao wajue Yesu yuko hapa. Sasa ukuta wake, huu ukuta wake huu tuliyomjengea Bwana, sio kwamba yeye anaweza akatosha huu, lakini tunajenga mahali ambapo jina lake litakaa. Yeye hakuna nyumba unaweza ukamjengea. Tunajenga mahali jina lake litakaa, mahali ambapo atakutana na sisi, mahali ambapo tukiwa na shida tunakuja, mahali ambapo tukiwa na vilio tunakuja. Uwepo wake uko hapa. Sasa ukuta wake huo, kwa sababu yeye yupo, ina maana na ukuta huo nao kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huu ukuta huo unaouona umejaa Mungu yuko hapa, Yesu yuko hapa, Roho Mtakatifu yuko hapa, na kila kilichoko hapa yeye anakuwa ametawala hapa. Sasa nataka tuone kile kitakachofanyika kwenye ule ukuta. Hizo kelele huko, hao wenyewe ufalme ni wa kwao. Sasa wasaidie. Nataka tuwe tunaangalia kwamba huyo nyoka kuna mahali umelala. Bwana asifiwe. Hivi inawezekana kweli wewe ndio Naamani unataka mpaka nije nikupapase? Mimi nilifikiri, anasemaje Naamani? Mimi nilifikiri. Sasa wanaokuja kumnyanyua akatapike kule nje, alisemaje Naamani? Mimi nilifikiri atatoka aje anipapase papasa vitu ambavyo sasa nyewe mnachungulia tu, mnajiuliza mnaanzia wapi? Sasa mnambebaje hivyo? Mnyanyue huko kwenye mikono, anatembea kwa miguu yake. Awe karibu huko, vitoke vyote alivyokuwa humo ndani. Sema kujibu. Lakini pia nafanya hivi ili kukufundisha wewe unaweza ukatenda zaidi, kwa sababu hautaendelea kuwa hivi na hautaendelea kuwa hapa. Kesho utakuwa mahali. Sasa unaweza ukabeba. Inasema Biblia katika kitabu cha Wafalme, aliona vile mtu alipiga maji, kwa hiyo aliona kwa macho, kwa naye akapita njia ile ile, naye akafanya vile vile na akapata matokeo yale yale. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanajiuliza, jamani, hata hapa nilipo mimi, jambo hilo ni jepesi machoni pa Bwana. Jambo hilo ni jepesi machoni pa Bwana, jepesi sana. Haya, mtu mwingine aje atuambie ni nini Yesu.